Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo vipi? Naitwa Blessed Tila Mbarikiwa. Hii hapa ni Crown Digital. Leo nimekutana na Chege Chigunda. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Alright kabisa.
Hongera sana kwa kutoa wimbo wako Kipofu featuring ALIKIBA.
Asante sana.
Nataka kujua kutoka kwako experience ya kufanya kazi na ALIKIBA kwa sababu wewe umeingia kwenye ile list ya wasanii wachache ambao wamefanikiwa kufanya kazi na ALIKIBA pamoja na DIAMOND. Hawa ni maasimu. Nataka kusikia kutoka kwako. Kwanza, unajisikiaje kuwa katika hilo kundi na experience ya kufanya kazi na hao wote ilikuwa vipi?
Mimi ninachoangalia ni ufanyaji wa kazi. Sasa sitaki kugusa hizo sehemu zingine. Mimi naangalia njia zangu za kufanya kazi na mtu na kufanya kazi na mtu mwingine, zinapokuwa zinapata hiyo baraka, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ulivyosema ni watu wachache wamefanikiwa kufanya hilo. Mimi nikiwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa proud na kuachana na vitu vingine vyote.
Okay.
Ni historia ya Chege imekamilika.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako kufanya kazi na ALIKIBA?
Wote uliowataja.
Okay.
Yeah, kwa sababu wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kushirikiana nao katika mziki.
Okay.
Yeah, naamini na mashabiki wanataka hivyo. Yeah.
Kama kaka, tuseme kama kaka yao katika muziki, ungetamani siku moja kukutana na kolabo kati yao?
Mimi sasa siwezi kuwapangia wao.
Okay.
Siwezi kuwapangia wao, hilo ni swala lao wao na muda wao, na Mungu akibariki hilo, hakuna ambaye hataki.
Okay.
Katika mashabiki wanaowasikiliza, kila mtu atakuwa na mapenzi na hicho kitu, lakini ni biashara yao, huwezi kuingilia. Yeah.
Okay. Kwenye kundi la TNC, baada ya kurudi kwa mara nyingine tena na kuachia project yenu, watu wengi tulitegemea pengine mngekuja na tour ya pamoja hivyo ama kungekuwa kuna zile back to back, haijawa hivyo. Kwa nini?
Acha tuongeze nguvu, vibao vikali vikubwa vitoke kwanza, alafu tutafanya vitu vikubwa sana.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini kazi za TNC bado zinakuja.
Kabisa.
Okay. Mwisho kabisa natamani unitajie vijana watano kutoka kwenye generation mpya ya muziki ambao unaona kabisa wana kitu cha kitofauti na wataifikisha Bongo Flava mahali salama.
Wako wengi sana, wako wengi zaidi hata ya 10. Sasa ukitaja watano hapo unakuwa unawanyima wengine haki yao.
Basi tutaje random.
Lakini ni wengi wanafanya vizuri na tunakubali, tunapita, tunasikiliza njia zao, zina utofauti na njia zetu za zamani. That's why unaona sasa hivi tunafanya miziki, lazima waite wale vijana wa sasa hivi ushirikiane nao ili upate test tofauti. Kwa hiyo kwa mimi nitasema tu wengi wanafanya vizuri.
Okay.
Siwezi kusema fulani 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 na fulani, lakini wengi wanafanya vizuri, wengi sana.
Sawa. Ikitokea kuna kijana akawa amekuandikia wimbo akakuletea nataka uufanye, utakubali?
Ukiwa mzuri nafanya. Mimi ndo kazi yangu kuimba, alafu muda wa kufanya kuandika miziki mingi sometimes inakuwa na ukosa, kwa hiyo itakuwa inanisaidia, inanirahisishia. Mimi najua na experience, najua kitu kizuri. Kwa hiyo ukiniletea kitu kizuri nitakijua.
Okay.
Nitakisikiliza, nitaangalia, nitaenda kuimba, why not?
Watu wakihisi labda kuna vitu vingine vingi tutegemee. Hivi nje ya hii project ambayo ndo mlienda kushoot huko South Africa, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaje cha Chege na Ali kinachohusu swala tena la kazi ya muziki?
Hivyo vitu inabidi unajua ndio maana tukusema kwamba tunakuja na ngoma, tukutangaza popote. Kwa hiyo mimi sionagi kama ni bora sana kusema before ya kitu kufanyika. Tunaangalia time ikifika, kama kitu kipo basi kinatokea. Lakini ile kupigia kelele kitu mapema nafikiri sio swala zuri sana.
Okay.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo nimependa ni kwamba tumeamua kubadilika kidogo. Video imefanywa na director wa nje ya nchi, director wa Afrika Kusini. Ni gharama zote hizo. Hapa nchini tuna madirector wazuri sana, lakini wewe kama mwenye project yako ukaona no, nahitaji kumpata mtu wa tofauti zaidi. Hii idea ya kumpata Justin ilitoka kwako moja kwa moja au ALIKIBA ndo alitoa wazo kwamba tufanye nao?
Nani idea yangu, mimi na Justin tumekuwa na chemistry nzuri, tumefanya kazi nyingi, tumefanya kazi zaidi ya 5. Kwa hiyo ni brothers, tunawasiliana, tunaongea, anapenda ninachokifanya, ananikubali na mkubali. Kwa hiyo nilivyosikia kuna ratiba ya kwenda South Africa, straight nikamfikiria yeye.
Okay.
Yeah.
Na project ilikuwa imetengenezwa kwa muda mrefu kwamba audio ilikuwa ndani, baadaye ndo ukapata ile wazo kuona kwamba just twende sisi wote na Ali, au ni vitu ambavyo vilikuja kwa ghafla?
Havijaja kwa ghafla, kila kitu kilichofanyika kimepangiliwa kabisa. Project imechukua muda kuisha kwa Kwa sababu ilikuwa ina vitu vingi, kubadilisha biti, kubadilisha hiki, kubadilisha kile. Ilivyokamilika basi tukaona kwa ukubwa wa ngoma lazima tuifanye katika namna nyingine tofauti ili kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitaka.
Okay.
Yeah.
Tumeona sini zimekuwa tofauti kidogo. Kuna sehemu umepiga suti za kutosha na kitambaa chekundu. Hivi kile kitambaa kinabeba haswa maana gani? Ndio maana ublind tu, kipofu, au kuna maana nyingine? Na why watu wanaweza kujiuliza why wakutumia kitambaa cheupe ama cheusi ikawa chekundu?
Tulitumia kitambaa kuonyesha uhalisia wa ngoma kama ngoma inavyosema ni kipofu, na ile kala ni kala ambayo inaonekana. Ukiangalia hivi unaona CHEGE ni black, lakini kuna kitambaa cha red pale, kuna suti nyeusi. And then kitu kingine watu wakijui, tulienda na mabegi mengi ya nguo kwa ajili ya kushoot video ya kipofu, lakini director alituambia hizo nguo mtaenda kuvaa mkirudi Tanzania. Mimi nahitaji nguo moja tu kutokana na script ya jinsi ambavyo nimeiandika. Yeah, kwa hiyo tukashoot, mimi nikavaa kitambaa chekundu, Ali akavaa kitambaa cha black. Yeah.
Okay, nini ambacho ulienjoy sana the moment mlivyokuwa mnatengeneza hii project ya Kipofu kwa ujumla?
Nilikuwa na enjoy kitu kimoja tu cha msingi kwamba nimefanya collab na mtu ambaye anaonyesha kuipenda, ananionyesha kwamba CHEGE lazima hii ngoma iwe kubwa tu, hakikisha inakuwa kubwa. Yaani Ali alikuwa ananionyesha kwamba mimi nilijisikia nimechelewa kufanya naye collab. Ni mtu ambaye anatamani kitu ambacho unashirikiana na yeye basi kikunufaishe wewe. Hicho ndio kitu ambacho nimeenjoy.
Okay.
Yeah.
Hapo ulipozungumzia kwamba umechelewa kufanya collab naye, nilikuwa nataka kuuliza hilo swali. CHEGE ni legend one na King Kiba pia ni legend kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini hatukuwahi kuona collab ya CHEGE na ALIKIBA, tukawahi kuipata ya CHEGE na DIAMOND. Miaka 8 imepita toka umeachia Waache Waoane, ngoma kubwa kwelikweli mpaka sasa hivi. Kwa nini ilichelewa labda kumpata Ali?
Ni time tu, kila kitu kinaenda na time. Yaani unapofanya kazi na mtu inabidi uangalie situation yake, mipangilio yake, time yake. Kwa hiyo kazi ya mimi na Kiba ilikuwa ni swala la muda tu, na muda umefika basi tumeitoa.
Mashabiki wa CHEGE nadhani wana furaha kubwa, lakini moja ya vitu ambavyo wanataka kusikia ni kwamba after a project CHEGE atakuwa wa aina gani? Ni kwamba tutapiga tena and then tuna relax kidogo, au mashabiki wajue CHEGE amerudi kama yule wa zamani back to back?
Mimi siahidi, sisemi nini ambacho kitafanyika, lakini miziki muda ambao nimekaa kimya ilikuwa inafanyika. Ipo, videos zipo, kwa hiyo tuna push hapa then tutasema nini kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
Hivi CHEGE unaweza kushare na Watanzania labda video imekudondoka kama mingapi hivi?
Siwezi hiyo. Video ni kali tu, watu inabidi waiangalie. Lakini video zinatumia hela. Sasa ukitaka kusema ni kiasi gani nimetumia, kuna watu wanatumia zaidi ya mimi, kwa hiyo nitakuwa naongea vitu ambavyo sitakiwi hata kuviongea. Kuna watu wanatumia video, wanatumia hela nyingi kwenye video. Nyingi kweli kweli. Mimi nishatumia video hela nyingi, nyingi kabisa. Nikasema na sikuona faida ya kusema, kwa hiyo ni bora nisiseme tu, kazi ndio iweze kuongea.
Okay. Kaka, tumekuwa tukiona wasanii wakati mwingine mnalalamikiana kwamba nimefanya collab na msanii mwenzangu lakini video ilichukua time sana kuifanya kwa sababu kila nilipokuwa namtaka twende location alikuwa anaingia hivi. Nikimwambia twende location ananiambia ratiba hizi. Ilikuwa hizi labda wewe na ALIKIBA kupanga ratiba za kufanya video na zikawa kwa muda mfupi.
ALIKIBA alivyosema twende tukashoot, basi ilikuwa ni kufanya kazi hiyo tu. Hakuna kitu chochote ambacho kimeingia katikati, kucheleweshwa, kuzinguliwa, kufanywaje. Na sio kuzinguliwa, unajua sometimes kila mtu ana mipango yake. Mimi naheshimu sana mipango ya mtu. Nikimwambia mtu tufanye collab, akiniambia siwezi kufanya, naheshimu. Ana sababu zake za kwa nini hawezi kufanya. Nikimwambia tufanye, akinichelewesha, siwezi kumlaumu kwa sababu na yeye ana mipango yake ya kufanya. Anaweza akawa kwa muda huo hana muda ya kufanya hiyo collab na wewe, inabidi pia uheshimu kwa sababu kila kitu kinaenda na muda. Yeah.
Tumemtumia video vixen mmoja kwenye video yako kama sikosei. Why ikawa hiyo?
Script ya director ndio ilikuwa inasema hivyo. Ndio maana tulitumia video vixen moja na tukatumia vazi moja na pia tukatumia location moja.
Kwa hiyo video imepigwa location.
Location moja. Script ndio ilivyokuwa inataka hivyo.
Okay.
Yeah, na ukiangalia video yetu ni video fulani ya kizungu hivi. Yeah, kuna kitu ambacho ukiangalia utagundua kwa nini imekuwa vile.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako CHEGE.
Mimi naomba support. Mziki mzuri umetoka uko platform zote, tuendelee kustream, tuendelee Subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu vitu vinaendelea kuja. Hicho ndo kitu cha msingi. Mimi na
Naomba na mimi pia niweke swali moja.
okay.
Katika vitu ambavyo mtu hawezi kupinga ni ukaribu wako wewe na Diamond. Diamond amekuwa kila show zake lazima uwepo pale. Nataka nijue, na unajua kabisa hawapatani na ALIKIBA. Kwenye hii hauoni kwamba itakupunguzia wewe kuwa karibu na Diamond labda, na uogopi labda?
Mimi ni artist lakini maswali kama hayo siwezi kujibu hata siku moja kwa sababu mimi ninachokifanya ni kazi zangu, sifanyi hayo maswali mengine.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia CHEGE, nao unatoka Crown Media, studio mpya kabisa. For the first time naamini umeona na ushapita studio nyingi za hapa nchini. Tuambie kidogo umeionaje Crown?
Nzuri, inavutia, nzuri, mpangilio mzuri. Yeah, watangazaji, ma DJs wako fresh. Yeah.
Mimi nikushukuru sana CHEGE.
Asante sana. Yeah, thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.